Atawahukumu sawasawa na jinsi walivyo, kwa sababu alishawapatia hukumu watu kama na wanaopingana na kweli. Kweli ya Mungu ni kwamba watu waokolewe, watu waje kwa Yesu. Uongo kweli?
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu waje kwa nani jamani?
Kwa Yesu.
Wanatakiwa waje kwa Yesu, kwa wajifunze namna gani ya maandalizi ambayo itakavyokuwa kwa ajili ya nyakati tulizokuwa nazo. Lakini wewe unaanza kumpasha habari, hii kanisa hili mimi mwenyewe niliteswa, mimi mwenyewe nilikuwa nafanya hivi, mimi mwenyewe unajua kazi hii, mimi kanisa hili wanaanguangusha. Watu waliovurugika nini?
Akili.
Wamo hawamo?
Wapo.
Sasa msikie, hakuna kitu ambacho hakiko ndani ya Biblia. Ukianza kuona wewe unakuwa mpinzani kwa wageni wanaokuja wanaotaka kuja kuwekeza vitu fulani, anza kujiona wazi wewe umeharibika nini?
Akili.
Wewe umeharibika akili kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Wewe akikushinda yamekushinda wewe. Amen.
Amina.
Wewe akikushinda amefanya nini?
Yamekushinda wewe.
Waachie wengine ambao wanaenda Kanaani. Waendelee na safari. Hata maandiko yanasema wazi, waliokuwa na roho nyingine walikuwa Joshua na nani? Na Caleb. Watu ambao walikuwa na akili. Lakini sio kuwa na akili anasema wale watu ni majitu, wale watu wanakula, sisi tumeonekana kama panzi. Sijui mnanisikia? Lakini mtu wa akili siku zote. Amen. Amen, mnanisikia?
Amen.
Mtu wa akili siku zote, palipokuwa hapana njia, huwaga panatokea njia kwa akili alizokuwa nazo. Amen.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunaweka mstari wa blue, sio mwekundu, wa blue, kwa sababu tutafundisha tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Akili tutaifundisha tena. Haleluya.
Amen.
Lakini mwezi huu wa kwanza ulikuwa ni mwezi tunamalizia neno la akili, ya kwamba Bwana atupatie nini jamani?
Akili.
Akili. Amen. Ya kukaa, ya kuishi na watu aina zote.
Amen.
Tunakaa na wabaya, tunakaa na wachawi, tunakaa na watu aina zote. Sijui mnanisikia? Lakini Bwana akupatie nini?
Akili.
Akili ya kuishi na hao watu. Haleluya.
Amen.
Kuishi na hao watu kwa sababu kuna mambo unaweza ukayasema, kuna mambo huwezi kufanya nini? Kuyasema.
Sema.
Kuna mambo unatakiwa ukae kimya tu, uwatazame vile wanavyosema ili ujifunze kutoka kwao. Ndio maana Ayubu anasema, Ayubu ndio mtu mmoja amezungumzia sana habari ya akili. Amen. Akamzungumzia ndege mmoja anaitwa mbuni. Anasema mbuni ni ndege asiyekuwa na akili. Sana anapotaka kuruka huyapasua mayai yake. Anamtaja wazi mbuni ni ndege asiyekuwa na nini?
Akili.
Na kwa nini alijua vile vitu vyote? Kwa sababu alifika mahala, Ayubu 12:7 anasema, waulize wanyama watakupasha habari, waulize nyuni wa angani watawafundisha. Kumbe tunaweza kuwauliza hata kuku wao wakakufundisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Bwana asaidie.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja wetu apate akili za kwenye kichwa na akili za moyoni. Amen. Tuna mpango na tunazo sababu zote za kumwambia Mungu tunahitaji maongezeko ndani ya nyumba yake. Amen.
Amen.
Lakini Bwana tupatie nini?
Akili.
Akili. Amen.
Amen.
Akili.